Mimi naitwa Mr. Andrew Peter Shangali. Mimi ni mzazi mwenzangu marehemu aliyefariki, marehemu Johari Rashid Shani. Kwa niaba ya familia naomba kutoa shukrani kwa wote walioshiriki na waliotupa msaada na kupambana kwa hali na mali toka kwenye ajali Mwanza, hospitali, mochwari mpaka tumefikia hapa, kuanzia wananchi, viongozi mbalimbali wa serikali, wa polisi, pamoja na ndugu na jamaa na marafiki. Tunashukuru, hatuna kitu cha kuwapa. Tunaomba Mungu awabariki na tunashukuru kwa kweli kwa msaada mliotupa, kwa kutushika mkono na kutuwezesha tumefikia hapa, na tumeweza leo, siku ya leo, kumpumzisha mwenzangu ambaye ameingia kwenye nyumba yake kaburi la milele. Kwa kweli hatuna maneno ya kuendelea kusema, lakini tunashukuru sana. Mungu awabariki kwa hali na mali mliojitolea. Asanteni sana.
Sorry, labda kwa kifupi, pindi unapata update, labda taarifa ulizipataje za msiba huu, ulikuwa wapi na ilikuwaje?
Msiba nilipata mimi nilikuwa Dar es Salaam. Nilipopata taarifa ile Jumatatu, kwa kweli sikuwa sawa, kwa sababu mwenzangu nilikuwa nimeongea naye Jumapili usiku na tulikuwa tumepanga masuala ya mtoto kusafiri kwenda Mwanza kwa ajili ya kuendelea na shule. Kwa hiyo asubuhi nilipopata ile safari na aliniaga, aliniambia asubuhi nina msafara wa mkuu wa mkoa, kuna kazi tunaenda kufanya Ukerewe. Lakini baada ya hapo nikaona napigiwa simu nyingi sana namba tofauti, kila mmoja akiniuliza, wewe ndio baba Ethan? Tuna uko sehemu nzuri tunaweza tukaongea. Baadaye baada ya kuaccept ndio nikapewa taarifa ya kupotea, kufariki kwa mwenzangu Johari Rashid Shani. Kwa kweli sikuwa sawa, ila namshukuru Mungu alinipa nguvu, ujasiri, nikaweza kufika Mwanza kufanya taratibu za kuweza kumsafirisha mwenzangu kuja hapa nyumbani Arusha.
Alikuwa anaishije hasa enzi za uhai wake? Alikuwa ni mtu aina gani?
Sasa Johari alikuwa ni mtu wa watu. Johari alikuwa ni mtu wa watu. Johari naweza kusema she was a superwoman. Very superwoman. Alikuwa na uwezo wa kupambana. Alikuwa hawezi kukata tamaa. Hawezi kukata tamaa. Akiamua kitu chake, jambo lake lazima likamilike. Na kwa kusema ukweli la moyoni, mwaka huu tulikuwa tunafunga ndoa rasmi kwa sababu tuna muda mrefu tumeishi kama wachumba. Kwa hiyo mwaka huu tulikuwa tunafunga ndoa na nyumbani kwao walikuwa washaridhia na kwetu walikuwa washaridhia. Kwa hiyo ilikuwa bado ni sisi tu kupata muda, sote ni watumishi, kwa hiyo ilikuwa lazima tufanye maandalizi. Lakini all in all, Johari alikuwa ni mpambanaji, mtu wa watu, mchapakazi, ni mwanamke mwenye huruma, mwenye kupenda watu, anasaidia watu. Kwa kweli ana sifa nyingi sana. Ana sifa nyingi sana. Na regardless kwao ni wa kwanza, lakini alikuwa na uwezo wa kuunganisha ndugu zake wengi ambao walikuwa hawako pamoja. Kwa hiyo hicho kitu kilikuwa sio kwenye familia tu, hata kwa marafiki, wafanyakazi wenzake. Alikuwa ni mpatanishi, alikuwa hapendi mtu akose amani. Kwa hiyo akikuona kuna tofauti, basi lazima awarudishe muwe pamoja. Kwa kweli nimempoteza mtu wa muhimu sana katika moyo wangu. Wakati mwingine nashindwa kutoa maneno, ila huo ndio ukweli.